Basi niwache jamani.
Niko na vijana hapo. Camera woman, come close, karibu karibu.
Naongea na vijana.
Naitwa Francis Stefano, nani mwenzangu? Naitwa Teresia. Dada hapo. Lo, bado utajingata meno hapa. Kamera woman, hebu zoom kamera hapo, naitwa nani? Anaitwa?
Florencia Deus.
Dada hapa.
Gloria Mo.
Gloria. Aha. Mimi nafanya kazi VJD Online TV. Nafanya kazi wapi kijana mwenzangu? Umeenda chuo shule? Chuo. Okay, sawa. Tuna kongamano la Roho Mtakatifu leo siku ya 10, si ndio? Mmelipokeaje kongamano la Roho Mtakatifu kama vijana?
Tumelipokea
Vizuri.
Tunaanza wewe hapo, mmelipokeaje?
Mimi binafsi nimelipokea vizuri, tumefundishwa mambo mengi ambayo mengine tulikuwa hatuyajui. Basi tumeiva kiimani, si kama vijana.
Na washa vijana mambo yanaendaje huko?
Mambo yanaenda vizuri. Mambo mengi yanafundishwa. Tunafundishwa kuhusu maono. Usione tu maono kwa sababu ya kwamba labda unatafuta tu mchumba Au mume.
Maono ya mchumba.
Lakini tuwe na maono hata katika biashara. Tusibaki katika njia moja tu. Tunapofanya shughuli zetu, hata tutakapopata wanaume, basi watatukuta tuko kwenye level fulani ya maisha.
Ya maisha. Okay, umezungumzia maono ya uchumba, si ndio? Mimi nikuulize swali. Hivi kuingia kwenye ndoa, kigezo cha ndoa ni kuwa basi handsome boy, a beautiful girl, ni sahihi?
Sio sahihi. Yaani kusema kwamba kigezo kupata handsome boy ndio ukajua kwamba umepata mwanaume, huo ni uongo.
Ni uongo.
Mwanaume wa kweli anatoka kwa Yesu, yule mwenye hofu ya Mungu. Hata kama hana chochote, mtakapokutana basi mtaanzisha wote kwa pamoja, mtapata.
Wewe kwa haraka haraka upo tayari kulala chini? Yesu akupa mume.
Mimi nipo tayari kulala chini hata kwenye mkeka. Lakini Ndio.
Wanakutazama vijana wanajua. Na mnaotazama namba ya simu ninayo mimi. Ehe, tuendelee.
Nipo tayari kulala chini, lakini na pia nipo tayari kupambana ili nitoke katika ile level ya kulala kwenye mkeka na mimi niweze kulala kwenye godoro, kitanda kizuri. Basi Mungu ni mwema, atatusaidia.
Nitoka moyoni kabisa hiyo.
Kabisa kutoka moyoni.
Amen. Dada, hivi ni sahihi na uko tayari kulala chini?
Ndio, nipo sahihi.
Ehe.
Ndio, nipo sahihi kwa maana unaweza ukaenda kwa mwanaume ana vitu vingi lakini hana ile hofu ya Mungu. Wewe unaweza ukakosa amani.
Utaki handsome?
Hapana, yani Hapana.
Ana six pack? Utaki?
Hapana.
Hai, sasa dada hapo na utaki handsome boy?
Hapana, mimi bado mwanafunzi.
Ah, mwanafunzi. Sawa. Unawaambia nini ambao wanasoma na hawajaja kwenye kongamano la Roho Mtakatifu? Wamekosa nini?
Wamekosa vitu vizuri vingi kwa sababu wangekuja tungekuwa tunaimarisha kiroho. Tunafundisha vitu vizuri, kwa wamekosa vitu vingi.
Okay, epi una swali kuuliza?
Mimi nina swali kidogo moja tu ya kuwauliza. Tumeanza hapo kongamano tukiwa wote na leo hii ni siku ya 10. Mmejifunza nini au mnawashauri nini ambao hawajakuwa katika kongamano hili?
Cheza na dada hapa.
Yaani ninachowashauri kwamba wale ambao bado hawajafika kwenye hili kongamano, yaani wajue kongamano hili linatuamsha, linatuibua katika mambo mengi sana. Hata fikra zetu zinapanuka kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ya kiimani tulikuwa hatuyajui. Tunafanya mambo mengi sisi kama vijana bila kujua. Tukajua kwamba kule kujiachia ndiko tunaifaidi dunia, kumbe dunia yenyewe inatufaidi sisi. Kwa hiyo mimi ninachowashauri waje kwenye kongamano ili waweze kulisikia neno la Mungu ili tuweze kubadilika na tuweze kubadilisha maisha yetu sisi kama vijana.
Asante vijana wameongea vitu vizuri kabisa na wadada warembo kabisa kama unavyowaona hapa, na wamesema uko tayari kulala chini. Mungu akiwapa mume mwema. Sijui wewe unanitazama uko tayari kulala chini? Mtangazaji wangu uko tayari kulala chini?
Ndio, nipo tayari.
Sio mwingine Francis Stefano nikiwa na Hipania Joseph, Kamera woman nyuma hapo Janet Ali. Tunaendelea na interview.